Nilipoingia hapa mkoani nilipata malalamiko ya baadhi ya viongozi wa dini na wananchi kwamba unywaji wa pombe umekithiri na kwamba serikali haichukui hatua. Kwa hiyo wakawa wananiomba nifuatilie ili niweze kutoa tamko. Kwa hiyo nilikwenda Rombo, nikaenda kwenye kiwanda kimojawapo ambacho ndio hicho cha Tanbas Investment. Nikachukua pombe kwa maana ya sample. Ile sampuli nilipeleka TBS kwa ajili ya kuona kama inafaa kwa matumizi ya binadamu. Basi baada ya pale nimepata majibu. Majibu yanaonyesha kwamba ile pombe nilivyopewa ilikuwa na kiwango kikubwa cha asidi ambacho kwa maelezo ya kitaalamu walisema haifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa nilichokifanya, nilikwenda kule kwenye kiwanda hicho, nikaongea na yule mwenye kiwanda, nikamuuliza baada ya majibu haya ya TBS, bado naona una uhalali wa kuendelea kuuza pombe hiyo? Alichoniambia, alisema kwa kweli sio sawa baada ya majibu ya TBS. Kwa hiyo nilichokifanya, nilielekeza mamlaka zinazohusika kule Rombo zifanye kazi kwanza ya kumfungia ili wakati tunawasiliana na TBS. Kwa TBS tumewasiliana nao na wao tumekubaliana kwamba watakachokifanya kwa taratibu za TBS ni kwamba wataisimamisha uuzaji wa pombe iliyopo kwenye kiwanda kile ili waende kupima tena sampuli iliyopo kwa sasa hivi kwa ajili ya kujiridhisha kama inafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo nilichokifanya, nimewaelekeza TBS wafanye hiyo mapema, lakini sio hapo tu, wafuatilie na viwanda vingine vinavyotengeneza pombe aina ya banana kwa upande wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, ili waone kama kweli bado tunahitaji aina hiyo ya pombe, kwa sababu tumebaini kwamba kule Rombo vijana wengi wameharibika kwa sababu ya matumizi ya pombe, hususan pombe aina ya banana alcoholic. Kwa msingi huo nimewaita ili niwaeleze hilo, lakini pia tutoe taarifa kwa umma kwamba serikali tunalishughulikia swala la pombe inayotengenezwa huko maeneo ya Rombo na mkoani Kilimanjaro, hasa aina hii ya banana, ili TBS wakishatupa majibu sasa ndipo tutasema wanaweza kuendelea na uzalishaji, kwa sababu tunahisi kwamba inawezekana wale vijana wengi ambao wameharibikiwa maisha kule Rombo ni kwa sababu ya aina hii ya pombe ambayo imeonekana inazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo niwaombe nipelekee taarifa hiyo, lakini TBS nao nimewaelekeza wafanye haraka. Lakini na kingine ambacho nimewaelekeza ni kuangalia pia utaratibu wao wa namna ya ufuatiliaji watengenezaji wa pombe ya aina hiyo, ili tuweze kunusuru maisha ya Watanzania ambao wanatumia pombe hiyo, ambao kimsingi tunaanza kuona kama inatuletea madhara kwa vijana wetu. Mara ya kwanza nyuma hapo, kwa taarifa nilizozipata, ile pombe inatakiwa iwe na viwango vya pombe kati ya 9% mpaka 10%. Lakini kuna kipindi waliwahi kupima wakuta ina 12%. Sasa 12% ni nyingi. This time wamekuta ina kiwango kikubwa cha acid, kitu ambacho kwa maelezo ya kitaalamu kutoka TBS wenyewe wanasema haifai kwa matumizi ya binadamu. Mara nyingi tumekuwa sasa tunapata shida. So TBS wakishasema hii pombe inafaa, ni kwamba sisi tunaridhika kwamba imefaa. Lakini sasa wale watengenezaji inavyoonekana, ikishachukuliwa ile sample ya kwanza, humu katikati wanatengeneza pombe ambayo ni ya ovyo. Kwa mfano mimi sample niliyochukua mwezi uliokuwa umetangulia, TBS walikuwa wamechukua sample na wakakuta ni pombe safi. Lakini niliyochukua mimi ambayo ni mwezi uliokuwa unafuatia ikaonekana ina matatizo. Kwa hiyo tuna shida nadhani na uadilifu pia na uaminifu wa wenye viwanda. Kwa ambacho naelekeza TBS waendelee kufanya ni kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuchukua sample kila wakati ili kuhakikisha kwamba tunapata pombe ambayo ina viwango vinavyofaa kwa matumizi ya binadamu. Vinginevyo sasa, na nimewaelekeza TBS pia wafanye na utafiti kuona ni au ni hii pombe banana alcoholic inayosababisha hiyo ya kuvimba mashavu kama mnavyosema. Maana kuna madhara mengi wameyapata vijana wa kule. Wengine wameacha kabisa familia, wengine watoto wametelekezwa, wanalelewa na mabibi na mababu. Kwa hiyo tuna shida nyingi ambazo zinatokana na unywaji wa pombe uliokithiri, lakini pia na unywaji wa pombe ambao inawezekana ni pombe ambazo hazijathibitishwa. Kwa hiyo serikali tunaendelea kufanya kazi kubwa na watu wa viwango ili waweze Kusimamia kwa ukaribu utengenezaji wa pombe. Ndio maana nimeelekeza kwamba viwanda vyote vinavyotengeneza pombe aina ya banana alcoholic ni lazima TBS wavifuatilie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata vipimo vya pombe hiyo na kujiridhisha kwamba pombe inayozalishwa kwenye viwanda hivyo haina madhara kwa matumizi ya binadamu.
Tutachukua sampuli nyingine tena ambayo nyingine imechukuliwa Ijumaa, na kiwanda kile kitakuja kufunguliwa baada ya bidhaa zile kupimwa na kuhakikisha zinakidhi matakwa ya viwango. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi sampuli inakwenda maabara, itakapopimwa, itakapofaulu au itakapokidhi kiwango, matakwa ya viwango, ndipo kiwanda kitaendelea. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba tutapitia viwanda vyote vinavyozalisha banana, pombe aina ya banana katika mkoa wa Kilimanjaro na hata katika mikoa mingine, kuangalia kama zinakidhi viwango. Pamoja na kwamba tulifanya ukaguzi wa mwisho kwenye viwanda mkoa wa Kilimanjaro mwezi wa 9, lakini pia tunarudia tena kupita kwenye viwanda vyote. Sasa hii itakuwa inahusu viwanda vya banana zaidi, kuangalia shida iko wapi, na pia kwa ushauri wa mkuu wa mkoa ambao tumeupokea kwamba tufanye research, tuangalie kile ambacho kinasababisha wakazi wa Rombo kwamba ni pombe ya banana peke yake ama kwamba kuna kingine zaidi kinachowekwa kwenye banana. Kwa wakati huu wanaweza wakasema wanatumia malighafi ambazo ni ndizi, labda huenda si ndizi peke yake inayotumika hapo.